اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu wapenzi watukufu, popote pale mlipo mnapoendelea kufuatilia Maalim Shaban, tuko katika kumi la mwisho na mwisho, tupo katika kumi la mwisho na tupo mwisho wa kumi la mwisho. Tumeelewana eh? Tupo katika kumi la mwisho na tupo mwisho wa kumi la mwisho. Yaani ile kumi la mwisho yenyewe pia tuko mwishoni. Naam. Tumebakiza siku 3 kwa 4 au 3 kwa 2 tumalize mwezi wa Ramadhani. Tuombe Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu yetu wallahi. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kufunga mwezi wa Ramadhani ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine tumewazika naam katika miezi iliyopita, wengine tumewazika ndani ya Ramadhani, wengine kadha wa kadha. Mimi na wewe Allah katuwafikia mpaka leo tumefika Ramadhani 27 kwa 26. Wallahi alazim, shekhe, si jambo dogo, hili ni jambo adhimu sana. Unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, ikiwezekana uporomoke hata sijida tu shukuri, kumshukuru Mwenyezi Mungu neema ya saumu. Laiti wangeenda kuulizwa watu wa makaburini, mwatamani kitu gani nyinyi watu wa makaburini, laipo mtarudisha duniani, kitu gani mtakitamani? Basi wanasema sisi tutatamani tufunge siku moja tu katika siku ya Ramadhani. Mimi na wewe tuichezea shekhe, tara wenyewe hatusali. Kuna watu toka Ramadhani ianze mpaka Ramadhani yaisha, hata siku moja hajawahi kusali salatu tarawih. Allahu akbar. Sasa wewe Muislamu gani? Kwa ajili hiyo ndugu zangu, bado Mwenyezi Mungu pia hutupendelea kheri. Mwishowe wa hii saumu Allah anasema kwamba inawezekana katika saumu yako kuna mapungufu, kuna vilaka, au sivyo? Sasa ili kuisafisha, kufukia fukia yale mashimo ili ikae sawa saumu yako, kuna kitu kinaitwa zakatul fitri. Watu wengi hupuuza kutoa zakatul fitri. Anafunga saumu lakini swala zakatul fitri hupuuza. Husema yeye hana, na hali yako unaambiwa hata kama unacho chakula leo kikabakia chakula cha kusema hichi nitakula kesho, basi unatakiwa wewe unawajibika kutoa zakatul fitri. Si kitu cha maskhara, mpaka Allah anatuwekea lazima ya kutoa hii zakatul fitri. Si jambo ambalo la kuchezea. Saumu zetu nyingi ni mitihani ndugu zangu. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tumekuja hapa kwa ajili ya kukumbushana. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, wakumbushe, hakika ukumbusho utawafaa wale wenye kuamini. Wale watu ambao unawakumbusha ukumbusho wakaamini. Kuna ndugu zetu wanaishi miji mbalimbali, wengine wanaishi Marekani, wengine wanaishi Uingereza, wengine wanaishi Saudia, wengine wanaishi naam, miji ambayo wanayoishi huenda saa nyingine wamezungukwa na cabinet. Sio kama miji hiyo haina watu wa kupewa, lakini sasa katika cabinet iliyomzunguka hamna yeye wa kumpa. Katika cabinet ile ambayo yeye amezungukwa hakuna mtu wa kumpa zakatul fitr. Unafanyaje sasa ili ilete huku wahitaji wapo? Na pia jambo lingine ambalo wewe unaweza ukaona kwamba mbele yangu ana uwezo, nyuma yangu ana uwezo, kushotoni kwangu ana uwezo, tutumie huku, sheria inaruhusu tutumie, tuwape watu ambao wanaohitaji. Allah atakupokelea zakatul fitri yako. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atutakabalie kwenye hili. Naam, na si vibaya mtu akatoa na nyongeza. Mfano mtu kashatoa ya kwake, katoa labda ya mkewe, labda katoa ya nani, labda kashatoa wote imekamilika, ukatoa na ziada ukasema hii natoa kwa ajili ya nyama au ya kitoweo kwa ajili ya ile siku ya Idi, si mbaya. Umetoa ndani ya mwezi wa Ramadhani kitu kikubwa mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa ujira zaidi wewe. Anasema kufanya na ihsani siku, yani ulichoambiwa ni hiki na wewe ukaongeza hiki katika kutafuta kheri, sio kitu kibaya. Unaonaje na yeye siku hiyo akachinja kuku, mashallah, akapumzika dagaa, akapumzika kidogo matembele, akapumzika kidogo maharage, siku hiyo naye akachinja jogoo, akachinja kuku, mashallah, au akanunua nyama, mashallah.
Hivi Mwenyezi Mungu anakuangalia kwa jicho gani wewe? Tuna matatizo sisi, tuna mashaka mbalimbali. Naam, kwa ajili hiyo naombeni sana zakatul fitri. Alafu hili jambo ndugu zangu, hamna kitu kibaya kama kuomba. Wallahi alazim, mimi nawaambieni, mimi najitoa kwa sababu tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hamna kitu kibaya kama kuomba. Mimi naonekana hapa kama naombaomba vile, lakini uombaji wangu huu nakusaidia wewe ndugu yangu, inawezekana ulijisahau. Na uombaji wangu huu tunawasaidia wale ndugu zetu kama ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini kuomba ni aibu, kwa sababu unaposema jamani, kuna wahitaji, kuna wenye shida, kuna kila mmoja anakupokea kwa namna yake. Kuna mwingine akuta tapeli, kuna mwingine akuta mwizi, ambaye wewe yule mbabaishaji, utapewa majina tele. Sinaonaga kwenye comment sometime ukienda kwa bwana huyu hivi, bwana huyu hivi, lakini wewe wala hujali. Wewe unaangalia kwenye moyo wako Allah subhanahu, unamwangalia Allah subhanahu wa ta'ala, umemaliza khalas. Yule anayeongea ongea siku ya kiyama atakwenda kuhudhurishiwa pia anachokiongea ni kweli au si kweli. Kuomba ni aibu ndugu zangu, lakini tunajitoa kwa sababu ya kuwasaidia hawa. Na hata mimi nisiposema kuwaambia watu watoe hizi zakatu sadakati, pia mimi mwenyewe nitakuwa mas'ulu siku ya kiyama. Ndio ile Mwenyezi Mungu yuwasema katika Qur'ani kule, alladhi yad'u al-yatim wala yahubbu ala ta'amil miskin, haimizi kulishwa maskini, yeye hana, lakini wala haambii wengine. Binadamu sisi sifa yetu ni kusahau sahau. Umeshanifahamu vizuri eh? Yaani yeye mwenyewe hana uwezo wa kutoa, umeshanifahamu vizuri eh? Pia na haimizi watu wengine watoe. Sasa ndio maana sisi tunakuja kwa kufuata aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatumwangalii mtu. Tunawakumbusha kwa faida yako. Zakatul fitri itakusaidia wewe ndugu yangu. Saumu yako inaonekana na viraka tele. Ndio maana nikasema leo nimekuja kwa ajili ya kukumbushana kwa jambo hili. Na jambo lingine kutoa shukurani. Ndugu zangu, mmefanya mambo makubwa sana. Wallahi Mungu atawalipeni. Bado japo watu hawajaisha, mayatima hawajaisha, lakini mlichokifanya Mwenyezi Mungu atawalipeni jaza yenu janna. Naam, watoto wamefurahi, nyamjui tu. Watu wamefurahi, kuna watu watoto wamevaa, mashallah. Kuna watoto wameshoniwa nguo, alhamdulillah. Kwa ajili hiyo mimi nawashukuruni, na Mwenyezi Mungu pia azza wa jalla atawalipeni siku ya kiyama. Mtakwenda kuviona vile mlivyokuwa mnavitoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba kila aliyoshiriki kutoa nia yake kwa ajili ya yatima avae japo nguo moja, yatima ajaye avae japo ndara, avae hata yebeyebe iliyokuwa nzuri. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asimwache patupu. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati asikuache patupu. Naam, kama kuna mwanga wa kusumbua, maradhi ya kusumbua, sadaka yako uliyotoa ile, mambo yako hayaendi, ya Rabbi, waone waja wako wamewasitiri waja wako, wamewasitiri waja wako. Naam, Mwenyezi Mungu waone tena wako mbali, wakaniamini, wakaniambia Maalim Shabani fanya hiki. Ya subhanallah, sina cha kusema wallahi alazim. Sina cha kusema, sina cha kusema zaidi ya kuwashukuruni, na Mungu mwenyewe pia atawafungulieni majambo yenu. Ndugu zangu, narudia tena, zakatul fitr, zakatul fitr. Unacho tuletee. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam hii, tuleteni mchele. Una mchele wako kilo 10, kilo 15, lete hapa kwa Maalim Shabani, sisi tutaupeleka kwa wahusika. Uko mbali, tuma gharama tukanunue mchele. Naam. Mpaka sasa alhamdulillah na mchele kama wa watu kama 17 hivi kama sikosei. Alhamdulillah. Tena hii amenitumia bana, yeye mwenyewe ndo kanitafuta kama maalim, zakatul fitri yangu hiyo naomba hebu ifikishe. Nikamwambia alhamdulillah. Ndio yeye akanipa kama kunikumbusha ili nije niwafikishie nani, kwa sababu unajua msiba umekuwa umechanganya, yani unakuwa yani mpaka jambo hili nimelisahau, na hali ya kweli huwa tunazungumza kwenye kumi la mwanzo tu. Kwa ajili hiyo mwingine sasa, maalim, mbona umetushtukiza kutokana tuna mambo kufiliwa na nini, basi ghasia mtindo mmoja, mayatima kula, basi ni jambo ambalo kikabidhiwa wewe unaweza toka ukachanganyikiwa shehe.
Mwenyezi Mungu atuafikie na atujalie kheri na uwepesi inshallah taala. Wale wenye nyacho basi wanaweza kututafuta kwa namba zetu hizo tunazopita hapo, kutafuta Maalim Shabani, una zakati yako ilete, tutawapa wahusika na tutanunua mchele kama kawaida, kinachozidi cha ziada tutanunua na nyama alhamdulillah, au tutawapa wenyewe, watajua nini cha kufanya. Nyuma kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Tuwatakia utazamaji mwema, tuwapendeni kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.